Haleluya, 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 haleluya. Kanisa sema haleluya. Kanisa sema haleluya. Piga kelele haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema, siku nzuri sana, siku ya leo, na imempendeza Mungu tuwepo tena mahali hapa katika nyumba yake, na ili tuweze kumsifu, ili tuweze kumwimbia, ili tuweze kumuinua, ili tuweze kumtukuza, ili tuweze kumwamini. Haleluya, haleluya. Na leo tuna somo lina kichwa kinachosema kanuni za kuvumilia Kikristo. Kanuni za kuvumilia Kikristo. Itakuwa ni somo litakalokuwa na series kadhaa, na leo angalau tutapata kwa utangulizi. Leo angalau tutapata kwa utangulizi, lakini katika siku zinazokuja tutaendelea kuingia kwa ndani ili tuweze kuzipata hizi kanuni za kuvumilia Kikristo. Kitabu kile cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sema hakuna sheria. Sema hakuna sheria. Sasa kati ya hayo matunda ya Roho Mtakatifu yaliyotajwa, ambayo kwa Mkristo ni mambo ya lazima kuwa nayo, kwamba hauna namna ya kukwepa kama unataka kuishi Kikristo. Mambo haya lazima yaambatane nawe, yawe ni sehemu yako. Na anasema kati ya mambo anayoyataja ametaja uvumilivu. Kwa hiyo na sisi nataka tujikite hapo, tujifunze kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia kutufundisha habari hizi za uvumilivu. Na somo letu linasema kanuni za kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo.
Kuvumilia Kikristo.
Tunaposema kuvumilia Kikristo, ina maana inatutaarifu kwamba unaweza au kuna namna nyingine za kuvumilia. Kwa hiyo kuna kuvumilia Kikristo ambalo ndilo fungu letu, lakini pia ziko namna nyingine za kuvumilia ambazo hizo sio fungu letu. Dunia inayo namna yake ya kufundisha kuvumilia kwa jinsi ya dunia, lakini sisi kama wana wa Mungu, kama wana wa ufalme wa Mungu, basi yatupasa kuwa na namna yetu iliyo tofauti, na hiyo namna yetu iliyo tofauti ndiyo hasa kusudio au lengo la somo hili, kanuni za kuvumilia Kikristo. Nimesema kanuni kwa sababu tarajia kuwa ni mambo ya msingi ambayo ukiyashika yatakusaidia, yatakuwezesha kuvumilia. Ni mambo muhimu yatakayokusaidia unapokuwa na kanuni za hesabu. Hesabu inapoleta jaribu, inapoleta swali, natafuta jibu, basi ile kanuni ulionayo ya kufanya ile swali itakusaidia. Usipokuwa na kanuni, unaweza ukafanya swali kwa kubahatisha, na kama kuna msahishaji anayejua kanuni ya kufanya hiyo hesabu, atakapofika pale si rahisi akakupa max, si rahisi akakuawadi, kwa sababu hataona kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa umepata jibu, lakini ni kwa njia ambayo Ni ya kubahatisha, na tunaweza tukasema labda umeibia. Sema umeibia.
Umeibia.
Haleluya, haleluya. Kwa wanafunzi wa chuo wanajua, wanafunzi wa shule wanajua kuibia ni kosa kubwa sana kwenye mitihani. Na ukikutwa umeibia, hata kama ulikuwa umepata mengine yote ukaibia moja na ukakutwa katika lile moja, basi yale mengine yote umeyapoteza. Na ziko sheria pokuwa shule kwenye vyuo, ukikutwa unaibia serious kwenye mtihani, basi shule yako inaishia hapo hapo. Kwa hiyo ukijiandaa kuibia, pia unapaki na nguo zako vizuri, unazipaki, unaweka kwenye begi, unapoenda darasani kwenye mtihani kuibia, na huku nyuma umeshapaki. Kwamba likitokea nimekamatwa, basi sitakuwa na muda tena wa kuchelewa chelewa mpaka watu wakanikuta hapa. Mwizi, sema mwizi. Haleluya, haleluya.